Hallelujah. Thank you Jesus. Weka mikono yako juu moja kwa moja. Hey, network ya Roho Mtakatifu ikupate hapo ulipo. Network ya Roho Mtakatifu ikupate hapo uliko. Roho Mtakatifu akufuate hapo ulipo, akuhudumie. Walio tayari, network, masikio ya Roho, sauti ya Roho Mtakatifu isikike ndani yako sasa, isikike ndani yako sasa, ikifanya kazi. Rabashakarosa ribasaya, network ya Roho Mtakatifu, mbingu ishuke ndani yako, mbingu iseme na wewe. Pokea muunganiko wa mbingu na wewe, pokea mbingu, pokea mbingu iseme na wewe, pokea mbingu izungumze na wewe, pokea mbingu izungumze na wewe, pokea mbingu. Roho Mtakatifu, moyo uliopondeka, ulionyenyekea ndio unaofunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu apokee network, apokee uzima, apokee amani yake, apokee majibu yake katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Keti, keti, keti. Nikupongeze, nikupe hongera kwa sababu sio kazi rahisi umefanya mpaka ufike hapa. Umshangilie Yesu kwa sababu amekuwezesha. Nataka niseme bado watu wanapambana kuja, bado wako njiani wanapambana, na wengine wako majumbani. Sio kazi rahisi. Nikupongeze na niwapongeze pia wale wanaokuja, kwa sababu kukata minyororo si kazi rahisi. Haleluya. Nataka niseme na wewe maneno machache. Uko tayari? Unajua unatamani kufanya vizuri zaidi. Unatamani kufanya vizuri zaidi. Ni kweli? Unatamani maono yako yafanikiwe. Unatamani biashara yako iwe kubwa. Maono yako sio hayo. Nataka nikwambie na umwambie na mwenzako, nafasi ulioko huenda si ya kwako. Adui amechukua nafasi yako na amempa mtu mwingine anayemtaka. Leo lazima anyang'anywe. Ah, haujanielewa. Haujanielewa. Yaani hapa ungelipuka ungekuwa kichaa. Adui shetani amebeba nafasi yako, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye utumishi, iwe afya, amebeba. Yaani kuna mtu anatumia. Wangapi wananielewa? Kuna mtu anatumia nafasi yako na anatumia jina lako na anatumia sura yako. Leo ni leo. Na kuna mtu anatumia watoto wako. Umewazaa lakini yeye ndiye anawatumia. Wewe ufaidi hata chumvi. Nimesema chumvi ni 500, sio? Ndio hela ndogo mnayofikiria. Hata embe upate. Hata shikamoo upate. Shikamoo yenyewe hupati. Amewapeleka kwenye ugonjwa, amewapeleka mahali anakotaka, ili mradi wewe upitie magumu. Sikia nikwambie, leo ni siku mbaya kwake. Hey, unaniruhusu? Kuna mtu amekalia kiti mahali kutoka ulikuwa unaanza darasa la kwanza chekechea, nafasi yako ulikuwa unaiona kubwa, lakini umejikuta kujiona.
Umekuja kujiona mahali ulipo ni sawasawa na korongo alilowekwa Yusufu. Yusufu ndoto yake haikuwa korongo. Haikuwa korongo. Haikuwa kuwekwa ndani ya korongo na kuuzwa. Ndoto ilikuwa ni kutawala wale wa jamaa. Ndoto ilikuwa ni kubwa, ni mfalme. Sioni kama fahamu zenu zinafunguka. Naongea mambo makubwa sana kuhusu maisha yako. Sijui kama unaruhusu. Wengi mtalia sana leo. Kuna watu maisha yenu sio haya mnayoishi. Na karibu ni asilimia 99, labda ni mmoja tu. 99 ndio anaishi sehemu yake. Wengine bado wanapambana. Sasa nataka nikwambie kitu ambacho ni siri. Sijui kama unanisikiliza. Nakupa siri leo, leo utaondoka na siri. Shetani, hebu sema shetani hana shida na maombi. Maana anajua utapiga kelele miaka minne, hata miaka 20. Ana shida na matokeo, anabana matokeo. Sioni kama kuna watu wenye ufahamu. Amebana matokeo yako, badala ya kupata pointi tatu muhimu, unapata pointi 0.1. Na amekubana kwenye ndoto. Kuna watu hapa mnaota ndoto. Naongelea kitu kikubwa sana. Hakuna siku umeota tena umekaa na Rais Samia, hamna. Hamna siku umeota umekaa tena na mkuu wa mkoa. Unaota tu unafukuzwa kwenye maji. Unaota tu umekutana na majoka unanyonyesha watoto. Unaota tu wewe ni wakupigwa, ni wakupigana tu. Hakuna siku umepiga watu mpaka damu ikawa nyekundu na ukaondoka na ukapaa juu juu juu. Shetani amepiga ndoa, amebana. Anajua utaendelea kusema iko siku yangu tu. Na amekutungia na wimbo kabisa, iko siku yangu tu. Wokovu ni mafanikio ni ndoto yako. Wakati ulikuwa mdogo ilikuwa kama ya Yusufu. Ndoto yako wakati ulikuwa mdogo ulikuwa unasema nitazaa mtoto kama Isaka, kama Sara. Ndoto yako ilikuwa ni kusema mimi nitazaa watoto wa kifalme. Lakini ngoja nikwambie, nyosha mkono juu. Fanya hivi. Kwenye ulimwengu wa roho kuna shida hapa. Sema kuna shida hapa. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vita hapa. Na leo hii vita lazima ishe. Hii vita ya juu lazima leo ishe. Huu ulimwengu wa roho ambao unapingana na wewe lazima leo ishe. Lile shimo alilotumbukizwa Yusufu lilikuwa refu kiasi gani? Aliweza kupanda au alipandishwa? Lile shimo alilotumbukizwa, lile shimo lilikuwa kiasi gani? Hebu naomba unieleze, lilikuwa refu, lilikuwa fupi? Wangapi wanasema lilikuwa refu? Je, maono ya Yusufu yalikuwa ndio hayo? Nauliza, ndio hayo? Ulimwengu wa roho una upinzani mkubwa kuliko unavyofikiri. Nataka niseme na wewe mama, nataka nikurudishe kwenye nafasi yako.
Nataka niseme na wewe baba, nikurudishe kwenye nafasi yako. Nataka niseme wewe mtoto ambaye uko sawa na Yusufu, nikurudishe kwenye ndoto yako. Ni shida kubwa sana, tunaingia makanisani lakini tumebanwa. Unajua nimekwenda juu sana, ndio maana wakati mwingine unielewi. Niko juu sana, nimekwenda, haya mafundisho ni ya juu mno. Nataka uamue kufuatana na mimi ili utoke, uamue kufuatana na mimi. Nilisema kuna watu wataanza kulia mara moja saa hii hapo. Hivi nikuulize wewe mama, kweli ndoto yako ni ya kibanda kuanzia Januari mpaka Disemba, miaka 4? Ndoto yako ni ya kibanda? Wamesema hivi, watakuachia tu hela ya kula. Hebu sema sitaki. Ndoto yako ni hii, umefukuzwa kwenye ndoa. Ni ndoto yako hiyo? Ndoto yako ni hii, watoto hauna watoto. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yako? Hapana. Ndoto zilianza kukuchanganya, na wengi mmechanganywa na ndoto za ukiwa shuleni darasa la kwanza, la pili, umejikuta unaota wale watu. Iko kazi hapo, iko kazi hapo, unarudishwa kila siku.